Da, picha kwanza haipo moja kwa moja, na ukiangalia kwanza Yanga wametengeneza tension ujue ya huyu jezi namba 6 wamefanikiwa kwa maana ya katika usajili, licha yao wengine wote ambao wameshawatangaza, lakini bado jezi namba 6 imeendelea kuimbwa. Imeimbwa kwa sababu gani? Kwanza ni jezi ambayo haina mtu kwa upande wa Yanga. Maana yake ingekuwa ni ngumu kuimba labda baadhi ya jezi, labda jezi namba 9 ambayo kwa kiasi kikubwa ina mtu ambaye ni Mayele, licha kuwa taarifa zinaeleza ameshauzwa kuelekea Pyramids, lakini bado kule hajatambulishwa na Yanga hawajatoa taarifa rasmi. Inaweza ikawa imebaki kama kwenye tetesi, lakini kwa asilimia kubwa tayari anawezekana akawa si sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo ingekuwa ni ngumu kuisema jezi namba 9 wakati kuna mtu ambaye anaivaa na amefanya vizuri. Wameweza kufanikiwa kupitisha hiyo ajenda ya jezi namba 6 kwa sababu kwanza alikuwa anaivaa Faisal, mchezaji ambaye alikuwa na ubora mkubwa wakati wako naye, na ikatokea changamoto baina ya Fei na Yanga, na mwisho wa siku kila eneo likapata lilichokuwa inastahili. Yanga walikuwa wanahitaji kumuuza na Fei alikuwa anahitaji kuondoka, wote wakawa wamefanikiwa katika mazingira hayo. Kwa hiyo kutoka kile kipindi, kwa maana toka Disemba mpaka kipindi hichi, jezi haikuwa na mtu. Kwa hiyo imepushiwa hiyo ajenda na imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana namna ambavyo imekuwa ikizungumzwa kwa jezi namba 6. Lakini ukitazama mazingira ya jezi namba 6 na maeneo ambayo wachezaji wanaovaa jezi hizo huwa wanacheza ni maeneo tofauti sana. Unajua kwenye mpira wetu tumezoea kuwaimba zaidi wachezaji kimpira kwa ujumla wake, imezoeleka wachezaji wanaoimbwa zaidi ni wanaocheza maeneo ya mbele, kwa maana maeneo ya ushambuliaji, au kama ni maeneo ya kiungo basi hiyo ni kiungo kwa maana ya kiungo mshambuliaji au kiungo mchezeshaji, lakini si wachezaji ambao wako chini. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga wameshatengeneza hiyo pressure. Kwa hiyo nafikiri mchezaji yeyote atakayekuja kutambulishwa na akakabidhiwa hiyo jezi, hiyo pressure inaweza ikaja ikamuingia ndani yake, na ina nafasi pia ya kuleta changamoto kwa ubora wake kama ikimuingia ndani, kwa sababu unaweza ukarejea utambulisho wa Aziz Ki msimu uliopita, yeye ndo alionekana kama mchezaji bora zaidi katika utambulisho tu, kwa ile dhana ya utambulisho wake na kila kitu, akajikuta akawa na pressure kubwa, anahitajika kufanya vitu vingi ndani ya uwanja ili aweze kuonyesha kile alichokuwa nacho. Licha ya kuwa msimu uliopita amemaliza akiwa na magoli 9 kwenye ligi kuu, lakini bado ameonekana si sehemu ya wachezaji ambao kama wamefanya vizuri wakiwa na Yanga, lakini kwenye namba unaona amekuwa bora nje ya Mayele, yeye ndiye ambaye amefunga mabao mengi kwenye ligi. Kwa hiyo inawezekana pia huyo mchezaji anayehusishwa kuwa namba 6, kupewa jezi namba 6, naye akakutana na mazingira ya namna hiyo, kitu ambacho kinaweza kikampa changamoto kubwa sana kwenye performance yake. Wapo ambao pia wanahusishwa na hiyo jezi kwa maana ya picha, namna ambavyo imechorwa inaonekana kwa wanatajwa kina Makabi Lilepo anatajwa, na ukiangalia Al Hilal wapo kwenye changamoto pia, baadhi ya wachezaji wao wamekuwa wakiondoka, inawezekana ikawa ni yeye au akawa mchezaji mwingine yote, kwa sababu bado ipo kwenye mfumo wa tetesi. Lakini kwa upande wangu mimi naamini kwenye eneo la katikati, kwa sababu jezi namba 6 moja kwa moja ni mtu ambaye anakuja kucheza katikati. Naamini Yanga kwa sasa hivi wanahitaji nguvu kubwa zaidi kupata wachezaji wa pembeni ambao watakuwa na uwezo mkubwa wa kutoa kile ambacho wamekikosa kwa mawinga wa misimu takriban 7-8 ya hivi karibuni, takriban misimu 6-7 ambayo Yanga wamekosa kuwa na aina ya winga kama Simon Epigodi Msuva, yani aina ile ambayo waliwahi kuwa nayo, winga ambaye alikuwa na uwezo wa kufunga mabao 14, 17 kwenye mechi za ligi, hawakuwa nao. Mpita wapo wengi kina PS kwa maana Patrick Sibomana, kina Bigirimana, wamepita wengi wengi, wamekuja kina Kaseke walipita hapo katikati, kuna nyakati kina Ngasa pia walirudi, wamepita kina Jezi Moloko bado yupo mpaka sasa hivi, kina Tuisila wamekuja wameondoka wamerudi, Bernard Morrison aliondoka, alikuja akaondoka akarudi. Yani bado wameshindwa kufikia kwenye lile daraja. Mimi naamini na kama namba 6 huyo atakuwa wa kiwango cha kucheza kwenye maeneo hayo ambayo nimeyazungumzia, itakuwa nzuri kwao. Lakini kama ni eneo la katikati, amini eneo la katikati wana utajiri mkubwa. Aliondoka Fei, wakamchip in Mudathir Yahya Abbas, ameongezeka sasa hivi Jonas Gerard Mkude. Bado una Shua Boy, bado una Khalid Aucho, una Yannick Bangala, una Zawadi Mauya, wachezaji ambao wana uwezo wa kukupa kile ambacho unakihitaji. Licha kuwa Bangala naye anahusishwa, anaweza kaondoka, lakini bado una intensity nzuri ya kuwepo na Mkude, Una Mudathir, una Sure Boy, una Khalid Aucho, una Zawadi Mauya, una option ya kutumia tu viungo wawili kwenye mechi. Kuna baadhi ya game unaweza ukawatumia hata watatu kwa mmoja ukamweka juu, ima akawa ni Mudathir ambaye ana uwezo wa kucheza za namba 10 kwa nyakati tofauti. Una uwezo wa kupata kile ambacho ni bora. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu naamini kama ni namba 6 huyu ambaye anatakiwa kutambulishwa, basi awe ni wa kucheza mbele zaidi ili kuweza kuisaidia Yanga, kwa sababu Yanga kwa msimu unaokuja watapunguza mabao yao mengi sana kwa kuondoka Mayele, na inabidi kuwa kuna mtawanyo mkubwa wa mabao kuelekea katika maeneo tofauti tofauti. Namba 6 ni kwa sababu ya namna ilivyokuwa, yani wangeweza kupromote namba yoyote. Na namba 6 kwenye mpira sio jezi ile yenye mashiko sana. Ushanielewa sawa sawa? Yani sio jezi ambayo inaweza watu wakaigombania. Yani sio jezi ambayo ikitajwa mtu kwa haraka haraka anapata picha. Kwa hiyo si kitu cha kawaida. Yani hata kwenye mpira tumezoea namba 9, namba 10, namba 7, namba 8, yani namba 11 ndio namba ambazo hata ukifuatilia kwenye historia ya mpira wa miguu, wachezaji wakubwa ulimwenguni hususan hata kwenye timu zao za taifa, wale ambao ni top class players wa juu kabisa, yani wachezaji wa daraja kubwa, wamehusika kwenye kuvaa hizo namba. Yani wamevaa namba 9, namba 10, 11, 8. Yani utatafuta kwa kiasi kikubwa sana yupi ambaye alikuwa anavaa namba 6 afu walikuwa ni katika wale wachezaji wakubwa duniani. Kwa hiyo na Yanga wamefanikiwa hii namba kuzua labda kuzungumziwa sana ni kwa sababu hii namba haina mchezaji ambaye yuko nayo. Unajua kama ambavyo nimekutolea mfano wa Mayele, ingekuwa ni ngumu au kuizungumzia namba 9 kwamba mchezaji jezi namba 9 ambaye anakuja wakati tayari namba 9 wako naye. Ingekuwa ni ngumu au kuzungumzia labda mchezaji namba 8, jezi namba 8 ambaye anakuja wakati tayari namba 8 wako naye. Kwa hiyo namba 6 hawana kwa sasa hivi, hawana mchezaji ambaye anavaa jezi namba 6. Na kuhusu Mkude jezi ambayo amepewa ni jezi ambayo ni jezi ya maisha yake, ndio jezi ambayo amekuwa nayo kwenye mzunguko wake wa mpira wa miguu toka akiwa Simba. Kuona Amina labda ameikuta na ameweza kupewa ile ambayo yeye alikuwa anaivaa toka akiwa Simba. Kwa kusema amekataa jezi namba 6, sidhani, kwa sababu Yanga wenyewe wameweza kuweka chapisho, wameliweka jana la jezi namba 6. Kwa hiyo hata wao wenyewe pia wanaendelea kupush kile ambacho walikuwa nacho, si tu kwamba kinazungumzwa labda na kama afisa habari kwa maana ya Ally Kamwe, lakini hata klabu yenyewe inalitambua hili, na mbali zaidi hata Engineer Hersi Said ameonekana akichora kitu ambacho kinanasibiana na hii jezi namba 6. Kwa hiyo namna tu ambavyo wameitaja na mapokeo na namna ilivyo push ndo imeweza ikaenda, lakini sioni kama kuna upekee sana kwenye jezi namba 6 tofauti na ilivyokuwa jezi hizo zingine ambazo zimekuwa zikivaliwa na wachezaji wa.